Mkononi mwangu nipo na karatasi ambayo imebeba updates tatu muhimu ambazo zinakuhusu wewe kama mwanafamilia Kibox Media. Even katika hizo updates kutakuwa na taarifa ama update kuhusu Superstar Series katika upande wa episode namba 2. Kabla sijakujuza hizo update tatu, kwanza nikupatie swali la msingi sana ambalo endapo ukalijibu kwa ufasaha mzuri inaweza kuwa chachu ya kile ambacho nitakwambia hapo mbele kuweza kutimia. Otherwise kinaweza kikawa na upande mwingine usiokuwa na mashiko zaidi. Nafikiri kama umetazama hii series ya First Love kuanzia episode ya kwanza mpaka episode ya 50 kama final, utakuwa umejenga concept nyingi sana ambazo zinaweza kukusaidia kwenye maisha. Lakini kwa mfano ikatokea mtu akakuuliza kwamba hivi hii series ya First Love kama ikaja na upande wa season 2, ni matukio gani ama ni concepts gani ambazo zinaweza kuwa na mashiko ili kuweza kuinyanyua season 2 ya First Love? Yaani kwa kifupi, niandikie kwenye box la comment hapo chini, hii First Love season 2 kama ikaja kwa jinsi ambavyo nipo na taarifa hapa, unadhani ni matukio yapi ambayo yanaweza kujenga mkanganyiko mzito na kuibua uchache wa story endapo umetazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho? Yaani jaribu kudadavua kile ambacho wewe unakielewa kwamba kama season 2 inakuja, basi concept hii ikae hivi, hii ikae hivi na hii ikae hivi, ili haya maoni na mawazo ambayo utayatoa hapo kwenye box la comment yakawa chachu ya kile ambacho nakwenda kukwambia hapo mbele. Anyway, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Karibu Kibox Media, make sure na like video hii kisha unafinya na subscribe ili kupata update kwa wasaa husika. Then una turn on notification bell ili kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break kisha nikupitishe kwenye updates tatu muhimu kuhusu mambo yafuatayo. Jana kabla First Love episode namba 50 ambayo ni final kuweza kutoka, Kenny aliweza kuposti ujumbe akaandika hivi: leo inatoka First Love episode ya mwisho, wangapi mnataka iendelee? Comment zikifika 1000 tunatoa season 2. Sasa kwenye hii posti ambayo alikuwa ameiposti, comment hazikuwa nyingi, zilifika 230 mpaka muda huu na likes zikawa 686, na comment nyingi zilitamani hii series amini ya First Love ije na ujio wa season 2, na huku wengine wakisema hapana, tumeshaimaliza tuanze series nyingine. Sasa mimi binafsi nikasema anyway, hebu kwanza hili jambo ni waachie mashabiki wao wanaweza kuzungumza kwamba ni kwa nini kuna yani kukatokea possibility ya First Love season 2 kuweza kuja na kwa chachu ipi ambayo mashabiki wako nayo kuweza kuitazama kwenye hiyo season 2 inaweza ikaibua visa vizuri ambavyo vilikuwepo even hata kwenye season 1 havikuweza kutokea. Sasa baada ya hiyo First Love kuweza kutoka, yakapita masaa mengi mpaka sasa. So Kenny akajaribu tena kuandika kwenye ukurasa wake wa Facebook akasema hivi: wangapi mpo tayari kuipokea series yetu mpya inayokuja baada ya First Love kuisha? So umenielewa eh? Kwa hiyo nikapata majibu kwamba kumbe mwitikio wa wengi kwenye upande wa series ya First Love kwa upande wa Facebook wanatamani kuona imeishia hapo ambapo imeishia, lakini kuna ukinzani, wengine wanasema hapana, iendelee katika mtindo wa season 2. Basi wewe kama shabiki, mimi na wewe tumalize utata. Kenny amesema kuna uwezekano wa kuja kwa season 2, lakini baadaye akabadilisha mawazo akasema mjiandae ama mpo tayari kupokea series yetu mpya inayokuja baada ya First Love kuisha. By the way, huu ni ujumbe ambao unatamatisha kwamba sidhani ama sina hakika kama First Love itakuja, na ndio maana hapo mwanzoni nimekuambia utoe maoni yako, unaonaje kama ikija kuja na concepts gani ambazo zina mashiko kiasi cha mashabiki kuweza kuipokea kwa uzuri zaidi. Lakini kumbuke kwamba kama Kenny amesha announce ama ameshatangaza kwamba series mpya inakuja, maana yake uwezekano wa kuja kwa First Love season 2 unategemeana ama unategemea wito na komenti za mashabiki. Nyie mnasemaje? Sijui kama nielewa hapo. Yes, nadhani hizo ni update mbili ambazo nimeziunganisha kwa wakati mmoja. Sasa tumalizie update ya mwisho kuhusu Superstar series. Najua wengi mnasubiri kuona hatma ya Superstar inakuwaje, kwa sababu kipindi imetoka Superstar episode 1, Kelvin aliweza kuuliza, je, mnatamani nitoe baada ya siku ngapi? Na wengi wakatoa maoni yao. Lakini maoni yale ni kweli yamepokelewa, isipokuwa kuna baadhi ya vitu mnapaswa kuvitambua kabla hamjaanza kusema mbona hawaji nayo hiyo episode ya pili, wameikalisha muda mrefu. Issue ipo hivi. Mpaka sasa kumekuwa kuna matukio matatu tofauti ambayo yamefanya mashabiki wa Donta TV waweze kuchelewa kuitazama kazi ya First, amini kazi ya Superstar, kwa sababu kuitokea kulikuwa kuna Yanga Day, I mean ilianza kwanza Simba Day, si ndio? Yes, mashabiki wengi wakaenda kusherehekea Simba Day, lakini pili ikaja Yanga Day, afu baada ya hapo imekuja mtanange wa jana, si ndio? Kwa hiyo ni vitu ambavyo mashabiki vilipoteza concentration ya mashabiki kuweza kuifuatilia series ya Superstar episode 1. Kwa hiyo Kelvin alitamani walau mashabiki wote waweze kuipata ile series kwa umoja na kwa nguvu ili aweze kuachia episode ya pili. Na ndio maana mpaka sasa ina watazamaji karibia 300,000 plus, wakiwa wamesalia wengi kama 200,000 hivi mpaka 700,000 kuweza kutamatisha kipengele cha kwanza cha episode ya kwanza. Kwa hiyo kuja na kuja, lakini inaweza kuchelewa kwa sababu mashabiki wengi hawajafikiwa bado na hiyo kazi, mishemishe zimekuwa nyingi, sio kama nipata hapo. So tunapaswa kusubiri kwa muda kidogo mpaka pale mashabiki watakapoipata Superstar episode 1 kwa ukubwa zaidi, ili Superstar episode 2 iweze kuja. Kusema itatoka haraka haraka hivi ni ngumu sana. Nafikiri kwa hizi update tatu tofauti kuna kitu tutakuwa tumekipata ambacho natamani kukiona kwenye box la comments hapo chini, ni kuniambia maoni yako kuhusu First Love Season 2 yakoje katika upande wa concepts ambazo zinaweza zikachachua story, lakini pili uniambie upande wa Superstar series kama ikachelewa sana kutoka kuna madhara gani, lakini pia kama ikawahi kutoka kuna madhara gani, kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki hawajaipata, mishemishe zimekuwa nyingi, kwa ndio maana haijaweza kutoka. So binafsi sina la ziada, ila niwakaribishe sana mashabiki kwa sababu Donta Family watakapoanza kuposti new series ikiwa na concepts ambazo zimeshiba, basi uchambuzi mtaupata hapa tukiwa sambamba kuweza kuchambua kwa undani zaidi, kuhakikisha kwamba kila mmoja anakuwa smart on brain kuweza kuifuatilia series nzuri na kujifunza mengi yaliyomo ndani yake. Sasa nikaribishe umwagike komenti zako hapo chini. Kuchelewa kwa Superstar na sababu zake ambazo nimekupatia, kumekuingia vipi akilini, kuna kupatia msononeko gani and so far. Lakini pia ujio wa First Love Season 2 unaochukuliaje? By the way, kuna series mpya inakuja hivi karibuni, kwa hiyo kabla haijatoka series mpya, basi maoni yako yawe ni muhimu zaidi kuliko kitu kingine, ili mambo yaweze kukaa sawa. Make sure na like video hii, kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell ili kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media family, they will respond if possible. Bye.